Nielewa vizuri. Sasa huyu kuponyoka, na hata Saulo alisema mwenyewe, Paulo alisema kwa kulingana na kimila cha Wayudaya mpaka nikufe. Sasa baba yake alikuwa anaishi Roma na akampatia majina mawili, ya Saulo lilikuwa la hapa Israeli, la Paulo lilikuwa la Roma. Sasa akasema mpaka nibadilishe jina langu, kwa sababu alikuwa na citizenship mbili, alikuwa na makao mawili. Hiyo inaweza kupata hapa kipande cha Tanzania na Uganda. Kuja Tanzania, mimi na Tanzania kila sasa akabadilisha. Sasa akaandikia Felix, akamwambia hii barua, au watu wanataka kuniua, nitoe hapa kwa sababu mimi mtu wa Roma. Na akatoka. Vile alitoka hivi alipona. Na Biblia inasemaje? Vile Paulo alipatanisha na Mungu akampiga chini, alitembelea Anania. Vile nilikuwa naongea na huyu na Baraka. Ukitaka kuona maneno makubwa mazuri yakitendeka, mtoke Mbuyuni, mtembee mfanyie Mungu kazi. Huyu vile nilikuwa nawaambia Anania, Mungu akamwambia enda kwa Sauli. Mtasoma Biblia muone. Huyu mwenye nakutuma huko kwa Sauli, nitamtuma, nitamtumikia sana, hata nitampeleka mbele za wafalme. Ndiyo yenye itatumika kwa huyu mchungaji wenu. Atasimama mbele za warais. Huyu watamuita huko State House, huyu mwenye mnaona hapa. Sasa akamwambia nitamtumikia sana. Sasa kulitokea kunyoka kwa wana wa Israeli wanataka kuua sasa, na akaandika barua. Alikuwa na hekima sana, akaandikia barua yule Felix captain, na mtoto ndiye alimsaidia kupeleka hiyo barua. Wakakuja akamchukua usiku na magari na akaondoka, akaenda akaanza kuhubiri hata kwa wafalme nchini, na neno la Bwana likatumika. Bwana asifiwe. Likatumika, likatimika vile alisema. Sasa angebaki pale angekufa, angekufa. Namaanisha nini? Ukiwa mbiuni pale na wewe ni mhubiri, huwezi kuendelea mpaka utoke. Sasa vile mchungaji alikuja huku, tunaona watu wengi hawa, si washinda ile kanisa sasa ni wengi. Hata aliniambia mchungaji, hawezi kuja Mbuyuni, wale watu wa Utulo ni wengi. Nikasema haya, nitakupatia siku zenye unataka, sababu nilikuwa nimekataa, nataka siku 3. Ukitoka pahali penye palimwaga damu unafanikiwa. Sema Bwana Yesu, katika jina la Yesu nitatoka katika jina la Yesu. Wacha niambie hawa baba wenye waka hapa, kama uko mwanamume, mwanamke, mwanamume na uko hapa na umeoa, bado uko kwa boma la baba yako, unapigania kiwanja, toka. Toka. Bado unapigania viwanja vyenye vimejazwa damu, watu wamekufa ajali, wanazikwa hapa na huko tu hapa, nipatia kiwanja changu. Wewe utaweza hizo laana? Afadhali uza na utoke uende pahali pengine. Ombea hiyo kiwanja, vunja laana, mwaga mafuta kwa hizo makaburi, tubu, sema Bwana Yesu, huyu ndio mwenye alimwaga sana damu. Tubu, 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 tubu. Ukimaliza kutubu na kuvunja vunja kila kitu, chukua vitu vyako, enda tafuta kiwanja pahali pengine, ishi.
Utaona kama unaendelea. Kuna vitu vingine baba yako hakukwambia kwa nini alitoka kwao. Wacha nirudie. Uko hapa lakini hukuzaliwa hapa. Hata wengine mlitoka Tanga, sijui mlitoka wapi, baba wenu amehama, hamjui kwa nini alihama. Aliangalia maisha ya boma penye anaishi, akasema hapa wanatoka, na akakimbia akahama. Na hataki hata kuambia, anawaambia tu watu wengi wako, hey, niko na ndugu yangu huko. Sasa mnazaa hata mjui mandugu, hamjui nini, mko tu hapa, angalia huyu sasa, wewe ndio ndugu yake sasa. Na alikusaidia, sema alikusaidia. Bwana asifiwe. Sema Bwana Yesu, natubu mbele zako kwa kila damu yoyote na kula kunyonga kokote penye tuliua watu, hiyo damu tunatubu mbele zako. Damu nyingine yenye inaweza kuhangaisha ni damu ya uchawi. Mtu anaweza kupata uchawi akaua mtu au akaua mtu kwa boma lenu, na huyo mtu akamzika na